Endelea na hadithi yetu pale tulipoishia sehemu ya kwanza. Miaka mingi imepita tangu kisiwa cha mauti kilipoteketezwa na mnyama wa ajabu. Hadithi zake zimeendelea kusambaa, zikivutia wachunguzi wa siri, wanasayansi na mabaharia waliothubutu kulikaribia kwa tamaa ya kugundua ukweli. Lakini hakuna aliyewahi kurudi. Lakini sasa, kundi jipya la mabaharia kutoka bandari ya mbali limeamua kujaribu bahati yao. Wanaongozwa na Kapteni Rafik, baharia mwenye moyo wa chuma ambaye amesikia kila simulizi ya kisiwa hicho, lakini bado anaamini kuwa hadithi hizo ni za kutisha tu, si ukweli halisi. Kapteni Rafiki na kikosi chake cha mabaharia 12 waliondoka alfajiri, wakielekea kwenye bahari iliyojaa ukimya mzito. Kadiri walivyokaribia kisiwa hicho, mawimbi ya bahari yalionekana kuzorota ghafla, kama maji yenye uhai wake yakikataa kusogea karibu. Anga lilianza kubadilika na giza lilitanda hata ingawa lilikuwa katikati ya mchana. Mabaharia walihisi kitu cha ajabu, hisia ya kutazamwa, kana kwamba macho yasiyoonekana yalikuwa yakifuatilia kila hatua yao. Yusuf, nahodha msaidizi, alishika mkuki wake kwa nguvu, akihema kwa hofu. "Ndugu zangu, kuna kitu hakiko sawa hapa," alionya, lakini Kapteni Rafiki hakusikiliza. Walipoikaribia fukwe za kisiwa, upepo mkali wa ghafula ulivuma, ukipiga tanga zao kwa nguvu na kuzilazimisha kuanguka. Giza lilizidi na bahari ikawa tulivu kupita kiasi. Wakati huo, kutoka msituni kilisikika kile kilio cha ajabu, kile ambacho zamani kilikuwa ishara ya maangamizi ya wakazi wa kwanza wa kisiwa. Mabaharia walipiga nanga na kushuka taratibu. Fukwe zilikuwa tupu, zikiwa na mabaki ya majahazi yaliyooza na mifupa ya zamani iliyozikwa nusu kwenye mchanga. Hata upepo haukupuliza tena, na hali hiyo ilifanya hewa kuwa nzito. Walipozama ndani ya msitu mnene, waliona mabaki ya kijiji cha zamani, nyumba za miti zikiwa zimeanguka, vyombo vya udongo vikiwa vimevunjika na alama za kucha kubwa zilizokwangua mbao. Kisha kitu kilisogea gizani. Yusuf alipiga kelele kabla hata hajamaliza sentensi. Mkono mrefu mweusi ukamkamata kutoka nyuma na kumvuta ndani ya giza la msitu. Mabaharia walijaribu kumfuata, lakini kilichosikika kilikuwa ni mlio wa mifupa ikivunjwa, kilio kilichokatika ghafla na kimya cha kutisha kilichofuata. Waliosalia walitazamana kwa hofu, wakigundua kuwa hatari walioipuuzia ilikuwa halisi. Kisiwa hakikuwa kimefungwa na mapepo, kilikuwa na kitu halisi, kitu ambacho hakikuwahi kuondoka tangu siku za zamani. Hawakujua ni nini kilikuwa kinawavizia, lakini jambo moja lilikuwa wazi: hakuna aliyewahi kuja hapa na kurudi tena. Majani yalianza kushushwa na upepo mkali. Macho mawili makubwa yenye mwanga wa kijani yaliwaka gizani. Kisha kutoka ndani ya misitu, sauti nzito ya kutisha ilisikika ikinong'ona kwa lugha isiyoeleweka. Kilichofuata kilikuwa ni mayowe, damu na giza. Usikose sehemu inayofuata ya simulizi hii ya Kisiwa cha Mauti. Msimuliaji wako ni mimi Tomyki255.